Jaza wese full tank, ndo kauli moja ambayo kwa siku hii ya leo imenileta hapa ili niweze kuzungumza na wewe familia ya Njiwa Media ambao tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia tunaopatikana katika mitandao ya kijamii ya Facebook, YouTube, lakini pia katika group letu ambalo wanafamilia huwa tunakutana huko, wanafamilia wa Njiwa Media. Hapa nazungumzia group la WhatsApp linalofahamika kama Njiwa Media. Uhali gani hapo ulipo kwa siku hii ya leo? Mimi naitwa Jongo kutoka Njiwa Media, ambaye siku zote nimekuwa rafiki yako wa karibu kuhakikisha kwamba ninakwenda huku na huku kukutafutia mambo mawili matatu ambayo yawezekana yamkini wewe usingeweza kuyapata kiurahisi, lakini mimi nakwenda kuyapata kukuletea wewe. Huwa nasafiri kwa niaba yako, nafanya kazi kwa niaba yako, lakini kubwa zaidi ni kwamba nahakikisha kila kitu ambacho nakifanya kinakuwa kwa niaba yako wewe. E bana, story kubwa ambayo ipo ndani ya wiki hii ambayo inatembea zaidi kwenye groups mbalimbali basi ni kuhusiana na ujio wa gari mpya aina ya Land Cruiser Prado ambayo imenunuliwa na kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini wilaya ya Kusini. Nikisema wilaya ya Kusini namaanisha wilaya ya Kyela. Naam, wamenunua gari jipya aina ya Land Cruiser Prado kama unavyoiona hapo. Hii ndo gari mpya ambayo imeletwa ama imenunuliwa kwa ajili ya kufanya kazi za uinjilishaji ndani ya wilaya ya Kyela. Wanapaswa kupongezwa kwa sababu ni hatua kubwa sana. Nikukaribishe sana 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 kwa moyo mmoja na moyo mkuu na moyo ambao kimsingi ni wa unyenyekevu kwako wewe kuweza kuungana na sisi familia ya Njiwa Media ambao mara nyingi huwa tunafanya jambo moja, tunachangia mafuta ili gari ianze kufanya kazi za kanisa, kwa maana kwamba ianze kufanya kazi za uinjilishaji. Huwa tunachangia mafuta ya mwanzo kabisa. Hii ni kama desturi tumeiweka katika familia yetu ya Njiwa Media, ambapo watu hujitolea kiasi chochote ulichonacho. Gari yetu hii unayoiona hapa inaingia mafuta ya lita 90 ambayo ni sawasawa na takribani shilingi 330,000, 330,000 za Tanzania, zinaweza kabisa kujaza full tank ya gari hili hapa, lakini mwisho wa siku tukajikuta kwamba gari inapata kufanya kazi zake za uinjilishaji na za kitumishi ndani ya kanisa likiwa safi. Lakini faida mojawapo ni kwamba wewe unayetoa sadaka yako pale, si tu kwamba inaenda bure, hapana, bali unakuwa umechangia shughuli za uinjilishaji ndani ya kanisa, ndani ya wilaya yetu ya Kusini na maeneo mengine ya jimbo la Kusini. Ni sadaka kama zilivyokuwa sadaka zingine. Tafadhali nikukaribishe leo kuweza kuungana na wengi ambao wanaendelea kutoa mchango wao kwa ajili ya kujaza full tank ndinga mpya ambayo imenunuliwa na kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Hapa nazungumzia wilaya ya Kyela. Karibu sana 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 ujumuike na wengine kuchangia, ambapo unaweza moja kwa moja ukatuma mchango wako. Tuma sasa hivi kwa kiasi chochote ulichonacho. Tunaamini kwamba mwisho wa siku uzinduzi utakapofanyika tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025, basi majina ya waliochangia pia yatawasilishwa kwa uongozi wa kanisa kwa ajili ya kuombewa. Yaani pale ulipoenda kutoa, basi Mungu akapabariki mpaka aweze kuleta zaidi ya kile ulichoweza kutoa. Karibu sana familia ya Njiwa Media, karibu sana mtu yeyote popote pale ulipo uweze kuguswa na mchango huu ambao ni wa hiari kabisa.